Tulikuwa tunamtazama ni Atalanta ambaye anaweza akafanya vile ama ni Leverkusen ya Xabi Alonso pengine angefanya kitu kikubwa.
Yes, of course, unajua kwenye ule mchezo ilikuwa ni ngumu kutabiri nani ambaye anaweza kuchukua taji, lakini watu wengi walimpa nafasi Bayer Leverkusen. Kwa nini? Kwa sababu ya form ambayo alikuwa nayo, lakini ukiachilia mbali form na performance kiujumla ya wachezaji mmoja mmoja pamoja na coach Xabi Alonso. Lakini katika mchezo wa jana ukiangalia namna ambavyo timu zote ziliingia na ile system, ilikuwa ni back 3 3 5 3 3 5 2 3 4 3, hata ukiangalia ilikuwa ni 3 4 3, muda mwingine inabadilika kuwa 3 5 2. Kwa hiyo waliingia katika system ambazo zilikuwa zinafanana obvious. Unajua mfumo wa back 3 ni mmoja kati ya mifumo mizuri sana Grace, lakini changamoto inategemeana tu kwamba unacheza na timu ya aina gani, kwa sababu ukiangalia jana Bayer Leverkusen back 3 ya Hincapié, Tapsoba pamoja na Jonathan Tah inawaruhusu Alejandro Grimaldo pamoja na Frimpong kuweza kukimbia katika flanks, kuweza ku overlap, lakini eneo la katikati Xhaka alikuwepo, Palacios yule mwa Argentina. Eneo la kushambulia alianza na Adli, Florian Wirtz na wachezaji wengine. Kwa hiyo sasa jana kitu ambacho kilikuwa ni tofauti ambacho kiliweza kuwahukumu na kumhukumu Xabi Alonso ni kwamba wakati hawa wingback wao tunamzungumzia Frimpong pamoja na Grimaldo walikuwa wanapanda sana jana, wakawa wanajisahau kwamba Atalanta na wao ina mawinga ambao walikuwa na uwezo wa kukimbia. Kwa mfano angalia mawingback wa jana wa Atalanta, Kolasinac pamoja na ambao walikuwa wanakula mbavu ya kushoto, labda Kolasinac pamoja na Zappacosta, wale walikuwa hawapandi sana, ni watu ambao walikuwa very very defensive minded, na ndio maana waliwaachia mara nyingi Leverkusen wamiliki mpira, wao watatoka kwa counter attack. Ukiangalia kwa mfano hata mabao jinsi ambavyo walivyokuwa wamefungwa, kwa mfano bao la kwanza kuna turnover ilitokea, Kolasinac pasi nzuri kwa Zappacosta, anakata V pass, Ademola Lookman anakwenda kufunga bao ambalo lilisababishwa na kuchelewa kwa Palacios. Palacios alikuwa anakabia macho, Ademola akapita nao akafunga. Ukiangalia bao la pili jinsi lilivyokuwa ni pressure ambayo alikuwa anaiweka jana Atalanta kwenye kukaba. Adli inapigwa pasi ndefu, badala kichwa akisogeze mbele anakirudisha nyuma. Tayari ishakuwa ni turnover, wanafanyeje? Wanakwenda kufunga. One against one, Ademola Lookman amekuwa bora na tumeona anaweza akafanya take-ons, anaweza akacut in na akashuti. Hivyo hivyo hata goli la tatu ilikuwa ni counter attack. Kwa hiyo jana wale wachezaji wao wa mbele watatu, Scamacca, Ademola Lookman pamoja na De Ketelaere mchezaji wa zamani wa Club Brugge pamoja na AC Milan walikuwa wana uwezo wa kuweza kukimbia. Kwa hiyo ukiangalia ile back 3 ya Jonathan Tah ya pamoja ya Hincapié pamoja na Tapsoba ilikuwa inajikuta inacheza 3 against 3 ama 2 against 3, kitu ambacho kilimpa wakati mgumu Xabi Alonso. Kwa hiyo Atalanta wakaweza kufanikiwa.
Msako wa bingwa 2024. 2024. Wakilisha kitaa.